Naam, tupo msibani nyumbani kwa mwigizaji maarufu na imani pia umefuatilia vizuri sana kwenye mitandao kuhusiana na taarifa ya kuondokewa kwa mwigizaji maarufu, namzungumzia Grace Mapunda. Tuko na Rammy Galis, yeye ni moja kati ya watu ambao pia amekuwa ni mtu wa karibu na amefanya kazi kwa ukaribu kabisa na marehemu Grace Mapunda. Rammy, kwanza pole sana kakaangu.
Asante sana. Nimepoa.
Pole sana.
Nimepoa.
Pole kaka, pole.
Asante sana.
Pole pole pole. Pole kakaangu.
Asante sana.
Okay. Sawa. Na imani unapitia kipindi kigumu, najua ni mipango ya Mwenyezi Mungu na hii ni safari yetu sote Rammy, na labda pengine kwa mtu ambaye anakutizama sasa na namna ambavyo pia umeguswa na msiba na vile ambavyo pia tumeona kwenye peji yako ya Instagram umeandika kijibarua au kamuelezea namna ambavyo pia ulivyokuwa unamuombea na vile ambavyo umeandika, labda ungemuelezea kwa namna gani?
Sina cha kumwelezea mtu chochote.
Pole kaka.
Huu ni msiba wetu. Mama ameondoka na amekuwa sehemu kubwa ya maisha ya watu, hasa kwenye tasnia ya filamu. Na mimi nimekuwa nikiishi naye karibu takriban miaka 8 hii ambayo tumekuwa tukiweza kufanya kazi pamoja ya tamthilia ya Huba. Kwa hivyo hakuna kingine cha kufanya zaidi ya kumwombea Mwenyezi Mungu katika safari yake.
Okay. Kupitia post yako ya Instagram na nikijaribu kukazia kidogo, maana namna ambavyo umeandika na imani pia uliandika kwenye huzuni ya aina yake. Unasema ulikuwa ukimwombea dua. Ulijua hili?
Hapana, mi niliingia jana ICU kule ambapo alikuwepo, miongoni mwa wasanii wachache ambao tuliruhusiwa kuingia na mimi nilikuwepo. Kwa nilimwombea dua Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika kila anachopitia, kwa sababu hata kifo pia ni mtihani. Hakuna mtu atakufa tu pasipo kupitia mtihani wowote. Kwa hata ile maradhi anayopitia ni mitihani. Kwa Mwenyezi Mungu nilimuomba amfanyie wepesi. Hicho nilichokuwa nikimaanisha.
Okay. Sawa, mmekuwa karibu, mmefanya kazi kwa pamoja na imani kuna baadhi ya makuzi ambayo pia labda utakwenda kumwenzi. Umesema umekuwa naye kwa muda mrefu na umeelezea pia kwenye post yako ya Instagram. Labda kitu gani cha msingi ambacho pia utakwenda kumwenzi marehemu?
Nitamkumbuka kwa mengi. Alikuwa ni zaidi ya mwalimu kwangu, alikuwa ni mshauri wangu, alikuwa ni mama yangu kwenye tasnia. Pale nilipokuwa nakosea alikuwa ananirekebisha. Pale nilipokuwa naomba ushauri nilikuwa napata ushauri kutoka kwake. Na hata pale yeye alipokuwa anahitaji ushauri kwangu pia aliniona kama mtoto wake. Kwa hiyo safari hii nimekosa mtu muhimu sana, ni pengo kubwa sana. Na msiba usikie kwa mtu usikufikie, Waswahili wanasema. Msiba kweli nimeuhisi na nimeupata na nimeupokea.
Taarifa ulikuwa hospitali kule kule ama ulikuwa nyumbani?
Nilipata taarifa nyumbani, japokuwa mpaka jana tulikuwa wote, mpaka kwenda kwa ajili ya kumuona kwa dakika zake za mwisho. Yeah, taarifa nilizipata nikiwa nyumbani, nikiwa nikijiandaa kwenda kazini. Taarifa hiyo ndio ilinifanya nizuie nisifanye tena shughuli nyingine zaidi ya kuja hapa na kuona utaratibu unaendaje.
Hili pengo ni kubwa sana Rammy, na imani pia hata kwako unaona kuna pengo kubwa kwa wasanii ambao pia walikuwa wanaigiza karakta yake kwenye series ya Huba na filamu tofauti tofauti. Labda ungependa kuzungumziaje kuhusiana na umahiri wake wa kazi hasa ambapo mlivyokuwa naye kwenye kazi?
Mama alikuwa ni mwigizaji mzuri sana, hakuna mtu ambaye hajui hili. Alikuwa hatumii nguvu, uhalisia wake ulikuwa ni wa alama za juu sana katika tasnia. Na atakumbukwa kwa mengi kwa sababu pengo lake sio rahisi kuliziba, na pia nafasi yake halitoweza kuzibika. Kama alikuwa ni mama yangu mzazi aliyenizaa kwenye tamthilia ya Huba, hatokei mwingine kuwa kama yeye. Kwa hiyo kikubwa ni pengo, ni pengo ambalo halizibiki.
Okay. Sawa. Neno gani hasa mara nyingi mlikuwa mkikaa naye hupenda kukwambia enzi za uhai wake ambapo mlipokuwa kwenye kazi zenu?
Alikuwa muda wote akinipigia simu aanzi kuniita jina langu, ananiita Alikuwa akiniita mfalme. Mfalme uko wapi? Sijui huo ufalme alikuwa anauona wapi kutoka kwangu. Sijui, yani ananiambia tu una kitu ndani yako nakiona kikubwa, una ukubwa wako. Kwa hiyo nitamkumbuka kwa mengi.
Sawa, Rammy, mimi nikuache upumzike, najua tuendelee kufarijiana. Najua ni wakati mgumu sana kipindi hiki. Kwanza pole kwa mara nyingine tena.
Nashukuru brother, nashukuru sana.
Kwenye location basi kuna vitu ambavyo vinatokea pasi na kupangwa, vile vinabaki kama momenti za kukumbuka kipindi ambacho mtu unatutoka kwenye maisha yako. Tuko na Pierre. Pierre, habari yako?
Salama kabisa.
Pole na msiba baba.
Hapo tumepoa.
Pengine labda utuambie unamfahamu vipi marehemu Tesa?
Namfahamu kama alikuwa kipindi hicho alikuwa kama ni mwigizaji mwenzangu, na pia alikuwa ananiasa sana na ananifundisha jinsi ya kuweza kuigiza sawasawa, ni hivyo.
Mm. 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 Alikuwa akikuigiza, alikuwa akikufunza.
Akiwa akinifunza
Tunaweza kusema kama mwalimu ama mentor.
kama mwalimu, alikuwa ananifundisha fanya hivi fanya hivi.
Sawa sawa.
Kipindi pale ambapo tushaigiza kesho, kuna muda ambao tunakaa sehemu anasema kwamba fanya hivi fanya hivi.
Mm. Sawa sawa. Labda kipindi ambacho mlikuwa mkifanya kazi pamoja, alikuwa ni mwigizaji wa aina gani?
Alikuwa mwigizaji wa aina yote, aina zote, yani anafanya kazi aina zote.
Alikuwa ni mcheshi.
Mcheshi tena sana tena sana.
Mm.
Mkimaliza kuigiza pale anakuwa mcheshi sana.
Mkimaliza kufanya kazi, mkiwa kwenye kazi
Tukimaliza kufanya kazi.
okay, na mkiwa kwenye kazi ya kuigiza, labda maneno gani huwa anapenda sana kuyazungumza?
Kuna baadhi ya maneno mengi sana. Sasa unajua ni Tesa najua ni muda mwingi sana sijafanya naye kazi muda mwingi.
Okay. Lakini kipindi kile mlipokuwa mkiwa mnaigiza pamoja,
Sikumbuki sasa maneno yake alikuwa anaongea.
kwa sababu ni muda mrefu.
Ni muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Lakini nakumbuka hapa katikati hapa nilimpigia simu hapa katikati.
Mm. Mm. Mm.
Aka mambo yake ya utani utani, wewe Pierre vipi wewe Pierre, basi ndio hivyo.
Okay. Na kipindi ambacho ulimpigia simu mlikuwa mkikumbushiana nini labda?
Tulikuwa tunaongea ongea, tunacheka tu.
Mm.
Maana akionaga simu zangu anajua mimi nataka kumchekesha.
Okay. Sawa sawa. Na ulipopokea taarifa za msiba ulikuwa uko wapi?
Mimi kwa kweli nilikuwa ofisini.
Mm.
Nilikuwa ofisini naangalia simu, kuangalia simu napata zile habari za Tesa.
Na msiba.
Nikasema ni kweli Tesa amefariki kweli. Basi nikaenda mpaka kwa bosi wangu nikamweleza, nikamwambia na bosi nani mtu wetu wa tamthilia mwenzetu ametutoka.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nikafanya mipango nikaja huku mara moja.
Sawa sawa. Na mlikuwa mkiwasiliana na marehemu kipindi hicho?
Nilikuwa nawasiliana muda si mrefu sana.
Sawa sawa. Pole sana. Na ulikuwa umepata taarifa labda kama alikuwa anaumwa ama kitu gani?
Sikupata taarifa kwa kweli.
Okay. Ulikuwa hujui chochote.
Kwa hiyo sikuwa sijui.
Sawa sawa. Nini ambacho utakikumbuka kwa marehemu?
Na nachokumbuka mimi bwana ucheshi wake tu, tulikuwa tunatania taniana sana.
Mm. Ucheshi.
Yaani akiniona mimi tu anafurahi sana. Yaani akiniona tu anafurahi sana sana.
Mm. Sawa sawa. Na kwenye kazi za kuigiza, nini ambacho wewe kama Pierre umejifunza kupitia marehemu Tesa ama Grace Mapunda?
Tesa kwa kweli nimejifunza vitu vingi sana.
Mm.
Vingi sana, vingi sana, vingine hata sikumbuki kwa kweli.
Okay. Sasa mimi niseme pole kwa msiba.
Shukrani sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.